Nini wamama wananya?
Hizi mama yako.
God forbid.
Wacha niseme ya wamama ni wache ya wazee.
Jesus.
Wamama wananya kwa sababu ya kurevenge. Mama alikusamea ya kwanza, ulipeana kitu yake. Ya pili ukarudia. Watu wametesa wazee mpaka ukikaribisha mzee waimbe wimbo. Unasikia wazee wanaimba kana ni usiku tena. Yaani mpaka unasikia wazee wanaimba wimbo cha kutumaini sina. Yaani hawana cha kutegemea. Kwa nini wamama wananya?
Ni pepo imemwingia tu. Hata mkatakate na panga ni pepo. Basi ukitaka vizuri kemea hiyo pepo tu. Amkeni wale wachache mnaweza mkanisikiliza. If you are serious to come back, you'll be accepted.
Come again.
You'll be accepted.
Nice.
But if you play drama, you'll come and play drama and go back again. Na hizi zitakukuta tu.
Yesu!
What did you say?
Ukiponywa ukose kuwa serious, I promise you this. Yesu alimwambia yule mtu alikaa 38 years. Umeona umeponywa? Wewe Chuga sana.
Hey!
Mnasikia wale mnakuja? Utakufa kama takataka.
We don't care.
Wale mnaokolewa.
Hii tuhusu.
Utakufa kama umbwa. Utakufa kama takataka. Ile pepo mbaya watakuja mbaya kuliko hiyo. Wacha ilikuwa unaumwa na kichwa, unatembea na miti. Itakuja ingine mbaya kuliko hiyo. Amkeni wale mnaokoka. Wale watu wameokoka ndio wameharibu kanisa. Huyu unamuona huyu. Hawa ni moja ni malaya, mwingine pepo saba. Saa hizi kwa kanisa mpaka wapendwa wandugu tole, msimtolee, wachana naye. Nunua pana na pesa zako. Kuna watu wamepotea kwa roho. Example, kukopa.
God forbid.
Kuongelea mambo machafu ya roho. Kuvaa, kuongelea mambo. Let's not discuss that. Because the more you discuss, you initiate yourself. The more you discuss. Angalia vile wamekuja, wameleta TikTok. Wameleta TikTok na Facebook. Kuongelea peke yake.
Mimi Pastor Sarah hawezi kupika chakula aniwekee kwa meza aniambie anaenda kuoga ama anaenda kutafuta kitu kingine. Sitakula. Sababu itanifundisha tabia mbaya.
What?
Number 2. Hata juzi tunaishi watu wawili. Juzi kwa siku 4 kumekuwa na watoto wangu hao wa kiroho. Wengine wamekuwa wamepika siku ya kwanza, wamepika siku ya tatu, wamepika. Nikamwambia mama, sitaki hao watu kunipikia.
Kichwa yako iko sawa, you man?
Hao watu watoke, hao watu ni nje. Ukimaliza ibada rudi. Kama tunapika, pika chakula weka hapo. Tuko na microwave, tuko na oven. Kama ni baridi tutaipasha moto.
Jesus!
Lakini pika wewe ni kule mimi.
My God.
Namba 2, hawezi kupika akaniletea chakula yeye akaendelea na kazi.
This man.
Yeye si mfanyikazi wangu, yeye ni girlfriend wangu. Namba 3, sikuli na watoto na yeye ako huko anafua. She is not my maid. She is me na mimi ni yeye. Go and practice that. Number 4, Pastor Sarah haniombi pesa. Mimi ndio ninamuuliza.
What?
Haniombi nguo.
Oh, poor child.
Haniombi pesa ya nguo na pesa ya nywele.
Can you go straight to the point?
Mwingine anasema pastor, bwanangu, bwanangu. Atoe pesa.
What?
Yesu amekuja asubuhi saa 12. Hiyo ndio maana mnaumia.
Hey!
Hamna raha kwa ndoa zenu.
Jesus, I'm
Oa na hutawahi kuwa na girlfriend.
You are a liar.
Tafuta pesa, mpe mke wako asonge nywele aina unayopenda.
What?
Aweke kwa kichwa, sikia raha.
Kwa nini wamama wanahanya? Wacha niseme ya wamama niwache ya wazee. Wamama wanahanya kwa sababu ya kurevenge.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Mama alikusamea ya kwanza, ulipeana kitu yake. Ya pili ukarudia. Wamama msitese wazee kwa ndoa.
Nani? Naeleza wewe.
Watu wametesa wazee mpaka ukiakaribisha mzee waimbe wimbo, unasikia wazee wanaimba kaa nami ni usiku tena. Maana usiku yaani mpaka unasikia wazee wanaimba wimbo cha kutumaini sina, yaani hawana cha kutegemea. Ndio saa zingine unaona hakuna kitu hii mwanamke alileta, hakuna nini. Na si alileta kitu yake kutoka kwao. Wewe unafikiria mtu kuleta tu kitu yake na akakutrust nayo. Wazee mtafika mbinguni lakini mtachoka.
Huyu Pastor Ray pia yeye nilimweka kwa grupu ya Komanda, nikamweka kwa grupu ya nani? Ya Harrison Ng'ang'a, na nikamweka kwa grupu ya Pastor Mgogo. Kwa sababu ukiangalia matamshi yake, ukiangalia mahubiri yake, uangalie namna anagonga watu kwa shingo, utajua huyu pia ni grupu ya wale wabaya. Kwa sababu ukimsikiza mzuri anasema the reason to why kuna kuanga na cheating kwa married couples ni revenge. Na anasema a lot of women huwa wana turn out kuwa unfaithful kwa sababu wanataka ku revenge. So kwa hiyo harakati ya ku revenge wanafanya mambo inakuwa worse. That's why anasema sometimes unapata wazee wanalalamika huku nje, hadi ukiwasimamisha watoe ushuhuda, wanatoa ushuhuda ingine hadi unashangaa rada ni gani, na ni ukweli. So ukiangalia huyu Pastor Ray anaitwa Selina. Selina ni moto, ni venye tu bado hajapewa ile platform yenye inafaa, but huyu na Mgogo hakuna tofauti, ni watu wenye wanaweza choma hata shule, cause hawa ni yani conversation yao ni ya kulipua tu. Cause ukisikiza hii maneno amesema hapa na usikize maneno yenye Mgogo husema, tofauti tu ni ule anakuanga Mgogo na huyu ni Selina, lakini wote ni vilipuzi wanatoa na wanapenda sana kugonga mambo na relationships. Mgogo hudeal sana na marriage teaching. Pia huyu Selina anapenda sana kukaa kwa hiyo bracket. So hawa ni wale mapasta wenye wako different sana na hao wengine, cause ukiangalia mafunzo yao sana ni ile yenye inasaidia, ni real life issues, inasaidia community na sana sana married people. Hao si kama wale wengine ati watuma fungu la kumi. Hawa wanakulipua hata kama we ni pasta mwenzao, wanakupiga teaching ingine noma sana.